Wakati tuliokoka tulitoka kuwa watu wa baba wa shetani. Ndio maana dhambi ni kitu kibaya sana, kinataka kuondoa katika relationship yako na Mungu Baba na baba yako yule ambaye ulijiunga na yeye. Jihadhari sana, ondokea, kwa sababu if you want your prayers as you are praying today ikuwe successful, ikuwe ya kuleta matokeo mazuri maishani mwako na maombi yako ijibiwe, ondokea kitu kinaitwa dhambi. Challenge ya intimacy yetu na Mungu ni dhambi. Mwanadamu, dhambi ndizo zinamtenganisha na Bwana. Kama kuna kitu ambacho kina challenge our intimacy with the Father, our intimacy with God is sin. And if you have no intimacy na Mungu, kama hauna mahusiano bora ya dhati na Mungu Baba, maombi yako basi ni kelele, inakuwa haisikiki. Mungu masikio yake si mazito ikose kukusikia, lakini dhambi zinazuia, zinafanya hivi kwamba masikio yake inaonekana kana kwamba ni mazito, na si mazito. Ni kizuizi kimekuwa katikati yako na yeye. Ni nini hicho? Dhambi.